Wajumbe wa Bodi ya Haki Miliki wametakiwa kuwashajihisha wanaofanya kazi za sanaa na utamaduni ni kwa ajili ya kuwapa zawadi pindi inapobidi ili kuwawezesha wasanii kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Siti Ali na taarifa hiyo.
Ushauri huo umetolewa na Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Balozi Ali Karume wakati wa kikao maalum cha wajumbe wa Bodi ya Haki Miliki Zanzibar kilichofanyika huko ofisini kwake Migombani. Amesema lengo la kuwekwa kitengo hicho ni kuhakikisha watu hawadhulumiwi na wanapata haki zao kulingana na kazi zao.
Tumetengeneza kitengo hichi maalum katika wizara hii, na kilikuwa tangu zamani, lakini kwa wizara nyingine, kilikuwa katika wizara ile ya utawala bora, na hii ni sehemu ya utawala bora kuhakikisha kwamba watu hawadhulumiwi haki zao. Kwa ndio maana leo nimekutana na hii bodi ya hati miliki. Hawa wanafanya kazi ya kufuatilia sheria zetu na utaratibu wetu, hasa ule utaratibu wa kuhakikisha kwamba watu ambao tunawapa motisha na pia tunawashajihisha kwenda kutumia akili zao na kuwa wabunifu na kutengeneza mambo ya sanaa, na kutengeneza mambo kwa mfano ya filamu, ya michezo ya mbalimbali, na michezo zamani tukiita display. Hawa lazima tuwa protect, yani tuwalinde, tulinde haki zao.
Naye mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu Idi Suedi amesema lengo la kikao hicho ni kutunga kanuni kulingana na kazi za sanaa na kukubaliana kwa kukata leseni ili kufaidika wote.
Hatukatai wasitumie vyuo, lakini watabidi wapate leseni, waje kujiandikisha hapo leseni kutokana na wanafunzi wangapi chuoni kwake. Kwa hivyo tutakuwa tunatoa leseni kwa mwaka, after zile tutarudishia wasanii wenyewe. Lakini hii ya waimbaji nayo tunayo katika pipeline, tunataka tutengeze kitu kama kanuni vile vile, kwa sababu mwanzo tulikuwa na nia tuwakataze, lakini kuwakataza hatuondoshi tatizo, kwa sababu wale wanafanya kazi zile wanatafuta riziki nao kidogo. Kwa hivyo tukaamua sasa tukubaliane nao, lakini tuwape mwongozo sasa hivi. Kwa hiyo kuna leseni wanakuja kata, mimi nataka kuimba nyimbo za Idi Suedi, basi.
Sambamba na hayo, mjumbe wa bodi ya hakimiliki ndugu Juma Suleiman amesema miongoni mwa changamoto yao ni kukosa ushirikiano kwa vyombo vya serikali na kumwomba waziri kuwasaidia juu ya kutoa elimu juu ya vyombo vya serikali kuhusu haki miliki za wasanii.
Saidie kutoa taaluma ili chombo cha serikali au vyombo vya serikali na vyenyewe viende pamoja na hivi vyombo binafsi, kwa sababu inawezekana chombo cha serikali kama kinakuwa kivivu katika hati miliki, chombo binafsi na chenyewe kinaweza kuchukulia mfano. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri, katika mchakato utakaoendelea, basi utusaidie pia kutoa taaluma kwa vyombo vyetu vya serikali kuhusu hati miliki za wasanii.
Nikiripoti Siti Ali, Tifu TV.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.